Hivyo mwanaume gani mbona ubadiliki?
Mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe.
Sijatumwa, ndio majuzi mwagiwa mkaa pale, kila wanawake wanakukataa, unakuwa mchafu, badilishi nguo, hata sijui kama unaoga.
Hakuna. Ashindwe.
Tani kwa anapendwa.
Kwa nitakutia makofi sasa hivi.
Mtu.
Engane Yesu. Kichukta ingoko na kibo. Hakuna.
REBORN, mimi kuna kitu nataka nikwambie, ila sidhani kama unaweza kunielewa, maana mwanamke ni sio rahisi.
Niambie.
Ashindwe. Engane Yesu.
Jue REBORN, mimi tangu mara ya kwanza nilivyokuona nimevutiwa na wewe. Kwa nimekupenda, so naomba na wewe nipende pia, nahitaji kuwa
Hakuna.
Labda wewe ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu wewe.
Si mwanamke akikutamkia neno kama hilo, akikwambia nakupenda kweli, anakupenda kweli, lakini mimi wewe nakuchukulia kama dada yangu, kama mteja wangu.
Wewe kama
Wakati wa biashara.
Wewe acha tu, nimechoka.
Biashara itakufa.
Haiwezi kafa. Unajua?
Poa lakini.
Niko poa.
Vipi, mbona siku nyingi huonekani?
Labda wewe ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe.
Haya poa.
Vipi lakini biashara sinaenda vizuri?
Hakuna. Ashindwe.
Kweli?
Taandika hapa hapa.
Sana.
Kweli?
Kweli. Hujaonekana muda mrefu.
Furumua.
Hii ni maajabu.
Hata ankiga kato ndo ankiga kwa.
Tatu.
Haya poa, karibu, mimi nipo. Haya poa.
Eh.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Wente pwe. Wewe kama umelaaniwa laana yako.
Sabrina, mambo vipi?
Oh. Poa.
Eh, mbona kupigia simu hata upatikani?
Jesus. Jesus.
Sikiliza mpenzi wangu, mimi siku ile sikuwa sawa. Ndio maana hata ukaona vile.
Taandika hapa hapa. Furumua.
Naomba unipe na
Wewe kama umelaaniwa laana yako itakuchinja.
Hakuna. Acha.
Labda wewe ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe.
Aha.